Muna nilimpa kazi kidogo atuzungumzie kidogo masuala ya mahusiano, mipangilio. Kama kijana unapangaje, unajiandaaje kuingia kwenye mahusiano? Lakini pia masuala ya kiroho, basi mwaka jana ulienda ibada moja, ni bahati mbaya tu ulikutana na mtu ukavutiwa naye ukaenda naye, bahati nzuri alienda ibadani. Basi mwaka huu nenda. Mzee Muna atatuambia kidogo hapo kuweka mipangilio hiyo ni namna gani kijana unaweza ukajiweka vyema katika maeneo hayo. Karibu Mzee Muna.
Asante sana. Ndugu yangu Vincent hapa ameeleza kwa kirefu kwa habari ya mipango na utekelezaji. Lakini mimi nataka nikite katika masuala ya kiroho. Hata mambo ya kiroho au masuala ya kiroho yanatakiwa mipango. Mipango endelevu, mipango ambayo ina tija, yenye matokeo mazuri. Ili uweze kufanikiwa katika mipango mingine. Mipango ya kiroho pia ni muhimu, ni sababu ya kufanikiwa katika mipango mingine, kwa sababu ukiwa na mpango wa kiroho ina maana una mpango mzuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu pia anahitaji watu wenye mipango au vijana wenye mipango ya kiroho ili waweze kufanikiwa katika maeneo mengi. Vincent hapa amezungumzia mambo mengi hapa, na kama huna mipango katika masuala ya kiroho lazima uangukie pua. Lazima uangukie pua. Kwa hiyo ni muhimu katika masuala ya kiroho kuwa na mipango. Vijana wengi hawana mipango kuhusu masuala ya kiroho, kwa sababu wana nafasi ya kufanya hivi na vile, wana uhuru, lakini hawana mipango kwa habari ya masuala ya kiroho na pamoja na utekelezaji. Ni muhimu sana masuala ya kiroho kwa sababu yanajumuisha mambo yote katika mipango mingine yote yanayoendelea. Mfano swala la magonjwa. Kama kijana hana mipango yenye utekelezaji, hawezi kukwepa. Ndio maana tunakimbilia kwenye azuma, kwa sababu hatuna mipango ya kiroho. Kwa hiyo inatupeleka mahali ambapo tunajikuta tumeumia. Kwa hiyo kama vijana tuwe na mipango ya kiroho, tuwe na mipango inayotekelezeka ya kiroho, ili mipango mingine iweze kufanikiwa kirahisi, hata katika fahamu zetu tu za kawaida zituelekeze kwenye mipango ambayo ina utekelezaji. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ili vijana wafanikiwe ni muhimu sana kuwa na mipango katika masuala ya kiroho au masuala ya kumcha Mungu. Tusijiende tu holela, kwa sababu tutakutana majanga huko ambayo yatatuingiza kwenye hasara kubwa, na hata jamii na taifa pia watapata hasara kupitia kijana ambaye hana mipango yenye utekelezaji. Kwa hiyo hata jamii inategemea vijana ambao wana mipango yenye utekelezaji kwa upande wa kiroho, ili jamii iwe na amani. Vijana wana sehemu kubwa sana katika mipango yenye utekelezaji, na jamii inawategemea kwa sababu inaona kwamba vijana hawa wana future yenye utekelezaji mzuri, wenye mafanikio, na jamii inapata kujivunia vijana wenye mipango ambayo ina utekelezaji.
Hapo kwenye kiroho Mzee Muna, nafikiri vijana wana, kama ambavyo umesema, unapokuwa kiroho vizuri inaweza ikakutengeneza kwenye kila upande. Twende upande wa mahusiano, maana tunajua Mahusiano hasa haya ya kimapenzi, fainali yake inakujaga kutokea huku kanisani au msikitini. Tunaona umefunga ndoa, umemtambulisha mwenzako halali kabisa. Tuongelee hapo hapo kidogo. Kwa kijana ambaye ameshatembelea makanisa, ashasomewa visomo kadhaa, lakini imeshindikana, kitu gani anaweza akafanya ili basi ule mpango wake mwaka huu afunge ndoa, aolewe na kadhalika, afanye nini ili afanikishe hapo?
Asante. Kama kuna janga kubwa nyakati hizi ni swala la vijana kuoa. Yaani wako mahali pagumu sana. Hajui aanzie wapi na aishie wapi.
Sasa wanatuchanganya, wengine wanasema nasubiri awe na pesa ndo niolewe naye, na kijana anasema naangalia ambaye hataki pesa ndio nimuoe. Kwa hiyo kuna ligi ya namna hiyo inasababisha hili jambo limekuwa gumu kidogo. Lakini pamoja na mengineyo utatuambia nini wafanye.
Wengine wamekata tamaa kabisa kutokana na kutokuwa na mipango yenye utekelezaji. Hata anasema mpaka uzae kwanza. Mpaka uzae kwanza ndio
Tuhakikishe.
tuhakikishe kwamba wewe ni mzima, uko sawa sawa kulingana na mipango isiyokuwa ya utekelezaji. Kwa mfano, ndugu yangu amezungumza hapa kwa habari ya matumizi ya dawa. Unaweza kwenda bila mpango kanisani kabisa, labda umevutwa na tamaa na sio mpango wenye mkakati wa utekelezaji. Kwa ukajikuta kwamba umeingia mahali ambapo hukutazamia kwa sababu ukuwa na mpango yenye ukuwa na mipango yenye utekelezaji. Kwa nini? Wewe unakwenda tu kama vile mtu ambaye anabahatisha. Masuala ya mahusiano ni muhimu sana kwenda nayo kwa mipango thabiti, tena yenye utekelezaji mzuri na tena wenye akili. Kwa sababu ukikosea hapo umekosea maisha yako yote. Kuna watu ambao wanalia lakini hawachomoki kwa sababu walikwenda bila mpango wenye mkakati.
Wanasema heri ukosee kujenga nyumba, unaweza ukabomoa, lakini usikosee kuoa ama kuolewa. Pia wakati tunaendelea na mazungumzo hapa, alifika mgeni mwingine, Madam Anna Kangiria, ambaye huyu ni mwalimu, mnasihi, pia ni mratibu wa taasisi ya Sia Angavu, taasisi ambayo inajihusisha na masuala mazima ya utimamu wa afya ya mwili pamoja na akili. Naye atatuzungumzia hapo katika masuala mazima ya mahusiano pamoja na malezi. Naomba tumpatie mic madam. Madam, kama ambavyo mzee Muna alikuwa anatuambia, moja kati ya makosa ambayo tayari yametokea hasa kwa jinsia ya kike. Sasa hivi tumeona tuna aina ya wazazi ambao wako tayari na watoto, wanafahamika kama ma single mother. Tunajua hii ilisababishwa na mpangilio mbaya. Lakini anafanyaje huyu? Anapangaje mahusiano? Anajiandaaje kuingia kwenye mahusiano labda mwaka huu? Afanye nini ili na yeye aepukane na hilo jina? Karibu.
Asante. Habari ya jioni.
Salamu.
Wakubwa shikamoni. Asante. Kama waliopita kuzungumza kwamba kila kitu kinahitaji mipango. Hata hao wanaosema wamejikuta kwenye hiyo changamoto, kweli wengi ni naweza nikasema wali lose katika mipango yao au hawakuwa na mipango.
Sasa umeniuliza kuhusu hawa vijana ambao wanatamani kuingia sasa kwenye ndoa kwamba wanafanyaje. Hakuna kitu kinachotokea suddenly, labda iwe ajali. Ajali ndo inatokea bila kutazamia. Lakini swala la mahusiano lazima uwe na mipango. Na mipango inaanza kwenye kichwa chako kwamba mimi natamani kuwa na mwenzangu lini, kwa wakati gani. Kuna swala la umri, kuna swala la maendeleo yako binafsi. Hayo unayawekaje? Sio maisha yako ya mahusiano nao unafanya ni accident. Uko chuoni, mwenzako amekwambia tutoke, mmeenda disco usiku, umekutana na mtu kwa kuwa umekunywa au umeambiwa ana pesa, umekutana naye pale, inakuwa ni ajali, mahusiano yanaanza, ndo hapo single mothers zinapatikana, wengine ndio hao wapitu na vitu kama hivyo. Kwa lazima uwe na malengo kwamba kuna mtu mmoja alisema ukiavulia maji nguo lazima uyaoge. Kama huna mpango wa kuoga unavua nguo za nini? Unaingia bafuni kufanya nini? Sasa wewe unaanzisha mahusiano wakati huna mpango wa ndoa, au huna mpango na mtoto, au huna yani hamna dhumuni la hayo mahusiano. Sasa ya nini? Oh, wenzangu wote wana boyfriend, wana girlfriend, wana fiance, na mimi nitaonekanaje? Sasa hapo hauna mipango. Kwa hiyo kama hujapanga kwamba wakati huu ni muda wangu sahihi kuoa, kuolewa au kuanzisha mahusiano atakayonipelekea pale, achana nayo. Sio lazima. Yani hiyo sio fashion wala sio lifestyle kwamba umri wenzangu wote hapa mtaani au hapa chuoni au hapa kanisani au hapa wote. No, mpango wako ni upi? Mpango wangu nikimaliza form 4 naenda college, nikimaliza na mahusiano ya muda mrefu si salama.
Uchumba sugu. Kama ambavyo amesema ukiavulia
Lazima uyaoge. Sasa huna mpango wa kuoga, unavua nguo. Hata kama maji ulishachemsha na Arusha yetu kwa mfano ya baridi, si atapoa, afu utairisha kuoga. Kwa hiyo mahusiano pia ya muda mrefu si salama. Si salama kwa sababu gani? Mahusiano haya umeanzisha, dhumuni lako ni muoe au niolewe. Kawaida mwanaume na mwanamke wakiwa kwenye mahusiano muda mrefu hamtaishia kutazamana. Na kuna vitu vingine haina haja ya kuvifanya before. Maana vitakuwa mazoea. Ndio yale anayesema ana test mitambo, umetest kwa yeye. Ukienda wapi unaona mbona kama wewe alikuwa tu, hem niende wa C. Hivi ya atakuwa mazoea. Ndio yale baba amesema vijana kwa siku hizi imekuwa ni sugu kwa sababu hiyo ya mahusiano ya muda mrefu. Umetesti hapa, umeona hapana, umeenda wa B, umeenda wa C. Huyo mtu naye hana mipango. Sasa uliniuliza exactly kwa watoto wa kike, ndio swali lako la msingi lilikuwa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo naomba niongee na watoto wa kike, hukuniuliza kwa wa kiume. Usiingie kwenye mahusiano kama huna mpango na huyo mtu. Mpango na huyo mtu unaanzia wapi? Unaanzia kabla hujakutana naye. Unatamani kuwa na mtu wa namna gani? Napenda mtu, wewe ni mtu wa kanisani, napenda mtu wa kanisani mwenzangu. Wewe ni mtu unapenda maendeleo, nataka kijana anayejishughulisha, sio anayelala tu, anayekesha tu. Yaani kuwa na mipango kichwani kwako wa mtu unayemtaka kabla hujakutana naye. Kwa sababu ukishakutana naye utalazimisha mipango yake ifanane na yeye hata kama sio yeye, wewe umeshakutana naye. Kwa hiyo jambo la kwanza, usianzishe mahusiano na mtu ambaye hujapanga kuwa naye. Mimi binafsi kwa mfano nachukia sana watu warefu, ni mfano, kwa sababu mimi mista wangu ni mrefu kuliko mimi, kwa hiyo nimefanya opposite. Alafu leo hii umekutana na mtu kwa sababu tu amepaki gari fulani pale nje, umelipenda. Sasa lakini huyu kaka
Unasahau ni mrefu.
unasahau plani zako. That's why nowadays hata ndoa nyingi zinavunjika. Maana akishaingia na mtu mwenyewe, mbona mweupe hivi kama 00 wakati mimi sipendi watu weupe? Ulikuwa wapi wakati mipango yako unakuipanga? Kwa hiyo jambo la kwanza, usiingie kwa mahusiano kabla hujapanga mtu wa namna gani unataka kuwa naye, la kwanza. La pili, usiingie kwenye mahusiano kama huna mpango, yani huna destiny ya hayo mahusiano. Yani naanzisha haya mahusiano, lakini haya mahusiano ni kwa kuwa huyu mtu ameonyesha interest kwangu, lakini pia kwenye malengo yangu ni mtu ambaye alikuwa I wish kuwa naye, lakini tunapoanza mahusiano ni hivi tuzungumze. So just I love you, I love you.
Tu ni mpaka lini? Mimi natamani kuwa na familia, wewe mwenzangu natamani kuwa tuna na kufahamu, sio strange tuliokutana naye kwenye daladala.
Naam.
Basi miezi 6 au mwaka unatutosha.
Yeah.
Japokuwa kuna kachangamoto ka mahusiano ya mtandaoni ambayo wengi wanadumbukia hapo. Nimeshapaka makeup, nimekaa pale, kapiga picha kwenye gari la baba yake. Maana tumeambiwa siku hizi kuna wanaopenda vitu. Hakikisha huyo mtu unamfahamu. Ndiyo mahusiano hayo ambayo yanakuingiza kwenye ndoa au kuwa na familia yafuate.